Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni tarehe 24 za mwezi wa 8 2024, ambao ni Ijumaa mosi. Ratiba na harakati zetu za Al Huda, tupo kwa nia na lengo la kuitumikia jamii yetu ya Kiislamu haswa Burundi. Harakati zinaenda vizuri, mipangilio inaenda vizuri alhamdulillah, japokuwa hapawezi pakakosa changamoto moja mbili tatu ya kiubinadamu, lakini yote Mungu atujalie kheri na ikhlas katika haya ambayo tunayoyafanya. Kikubwa Mungu atupatie mwisho uliokuwa mwema. Nimetangaza katika siku zinazokwisha katika madaftari ya watoto zetu haswa mayatima, na hapa naomba nilifafanue tena zaidi, pengine nyinyi ambao mliokuwepo hapa na wote ambao wanaendelea kututazama. Hakuna kazi kubwa kama kumsaidia yatima. Hakuna kitu kizuri ambacho kinachomfurahisha yatima. Mimi sikufurahishwa kwamba tuchukue tu makaa yetu wapatie pasina kujua mwenendo wao, pasina kujua ni namna gani wanavyosoma. Sasa tukasema tutawachukua hawa 22 wa mwanzo ambao kwa gharama ya laki mbili mbili tunatoa uniform, tunatoa viatu, shakoshi kidogo, tunaongeza na dawa ya meno kwa ajili ya usafi, na kwa sababu lazima tuwafundishe usafi na lazima sisi tuwe nao karibu kama wazazi wao. Kwa 200,000 hiyo ni mwaka mmoja ambayo mtu anakuwa anafuatilia ratiba ya mtoto wake yatima. Kuna fomu ambayo unaipewa ya huyo mtoto na unamuona namna anavyoendelea anasoma, lakini trimestri ya kwanza atakapomaliza shule unakuwa unajua, na baada ya hapo mwisho atakapomaliza mwaka mmoja unakuwa unajua kwamba ule nilimpatia yale madaftari ameweza wala ameshindwa. Kwa hiyo kwa elimu ya dunia tumetazama hilo, lakini pia na kwa elimu ya akhera ambayo ni Qur'ani kuwa muongozo wa maisha yetu. Mtoto atakapokuwa ameisoma tu dini na akisoma na Kizungu na kuwa umemlea vilivyokuwa vizuri. Sote tuliokuwepo hapa, waliokuwa wengi wametamani kulelewa na wazazi wao, pengine wazazi wao wametangulia makaburini. Mungu pia awateremshie nuru na baraka ndugu zetu waliotangulia makaburini. Lakini wako ambao wamejitahidi kuonesha moyo kusapoti hili jambo, na alhamdulillah kwa asilimia kubwa bado tunawakosea watu wanane katika wale 22, tunakosa watu wanane. Tutakuwa tumelifunga hilo na tarehe 1 rasmi ndo tutakuwa tumeenda kukabidhi. La pili mikononi mwangu hapa kwa bado najitahidi kuunganisha kheri. Kazi kubwa ambayo tunaifanya ya Al Huda, ukiangalia umri wangu mimi na umri na kitu ninachokifanya haviingiliani kwa kweli, lakini nimejitahidi kujitoa na Mungu pia niwekee wepesi katika hilo. Mimi nishatembea katika kijiji ambacho watu wanasali nje nje kabisa yani, na utaiona hiyo video clip nitaiweka leo, ndo nimeitizama ile video clip mpaka nasisimka. Yani watu wanasali nje, hiyo fasi nishapafika. Ni washehe wachache sana wanaweza wakafika maeneo kama, yani watu wako nje kabisa, na ukiangalia msala wao hapa, sisi tumekaa sehemu nzuri sana, wao wanaikalia kwenye wanachukuaga majani ndio wanatandika chini wanasali. Ndugu zako wako nje kabisa, zaidi ya wanaume ambao nimekuwa nao wako nje kabisa, wanasali zaidi ya wanaume 100 mpaka 120 wako nje. Nimeenda kuangalia wale wanawake na wenyewe hakuna eti ngo kuna cha ukingo ngo wanawake na wanaume, wanaacha tuka express kama vile vya laidi tunavyofanya vile. Wanawake wako kule mwisho kabisa, zaidi ya wanawake 60 wako huko nyuma. Hao watu wana mapenzi ya Uislamu, pengine elimu hawana. Wanaupenda Uislamu lakini elimu hawana. Wakuwafikishia elimu sasa na wenyewe wako bize na Bujumbura. Ndo jamii tuliyokuwa nayo. Kuna watu vijijini wanatamani Uislamu uwafikie. Kama huyu mtu anakubali kusali kwenye majani, huyu mtu ukimwambia unaanza kumsomesha sawa sawa, mwaka mmoja anaweza akamaliza msahafu kwa sababu ana mapenzi na Uislamu. Ukiangalia juhudi ambazo ni hizo tunazozifanya, ndugu zetu pia nimewambia wazidi kuwa na subra, kwa sababu jamii kila mmoja anatazama ya kwake ya dunia, kila mmoja anatazama ni maisha yake, kila mtu anatamani na yeye ajenge nyumba, kila mtu anatamani awe na magari. Ni wachache ambao wanaifikiria jamii ya Kiislamu. Ndio maana unaona wako nje, wao wako wapi, Lakini bado harakati zetu kwa wote ambao wanaendelea kutusapoti na kutusaminisha, tutawasaidia Waislamu ambao wako milimani, tutawasaidia hawa mayatima na tutawasaidia pia kuendelea kuunganisha ratiba zote. Ni hayo nitaka niyaseme katika hatua ya kwanza. Mungu atubarikie sote na Mungu aibariki Alhuda na Mungu atuwekee matendo yetu kwa matendo mema, tusiwe tunayafanya haya kwa ajili ya watu watusifu, tuyafanye haya tukitaraji kwamba ipo siku Mungu atakuja kutulipa katika haya ambayo tunaoyafanya. Mungu atubarikie na aweke mapenzi baina yetu, aweke umoja baina yetu. Mwenye nia ya kuolewa pia Mungu amweke wepesi, amuunganishe na mchumba wake inshallah, ili iwe sahihi, Mungu amtimizie katika hilo. Mwenye kuwa na nia pia ya kuolewa na mwanaume wa Buterere, Mungu amweke wepesi katika hilo. Mwenye kuwa na nia inshallah ya Ulaya, sasa wa Buterere wataoaga, wenyewe wana haki ya kuoa.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.